Mimi naomba ni declare interest. Mkurugenzi ni mwajiri wangu, ndio anayenilipa mshahara, lakini CMT yako inaugua. Si kwamba hawa watu wanakosa innovative, wana innovation nyingi sana, tuna ubunifu mwingi sana na ushauri mwingi, lakini hatupewi nafasi ya kutoa ushauri mzuri. Ubabe ni mkubwa sana kwa mkurugenzi wetu. Nasema ukweli, binafsi mimi natamani hata leo niondoke Kondoa, nashindwa tu, sina mtu wa kunihamisha. Ulikuwa unamtamka hapa mweka hazina yuko wapi? Mweka hazina amekimbia, ameondoka Kondoa, si kwa mapenzi, ni kwa sababu ya kusemwa vibaya na mkurugenzi. Sawa, mtumishi kuna kukosea, lakini kuna namna ya kumuonya mtumishi. Lakini mimi unatukana matusi ya nguoni, binafsi unatukana matusi ya nguoni kwenye site. Unafanya kazi, wakati mwingine tunatumia resources zetu za mshahara. Tunajua halmashauri yetu ya Kondoa wakati mwingine mambo ni magumu, unatoa hela yako binafsi, unafanya kazi, lakini no appreciation kwa mkurugenzi. Inafika mahali inavunja moyo. Binafsi mkuu wa mkoa, mimi natamani niondoke hata kesho kwenye halmashauri. Mimi nimechoka. Nimefanya kazi, sijaanzia hapa, nimefanya kazi Muheza miaka 4, Handeni miaka 4, Shinyanga manispaa nimefanya kazi, sina rekodi ya ubadhirifu, sijawahi pelekwa TAKUKURU, ni afisa manunuzi. Lakini kwa Kondoa nimekata tamaa, na mkurugenzi pia hanitaki, amesema wewe sikutaki, hata kwenye hii miradi inayoendelea hataki kunitumia, anasema wewe sikutumii. Ubabe umezidi. Wao waongei hapa, wanakaa kimya wakuu wa idara, lakini wanaugua. Ndio maana nakwambia CMT yako mkuu inaugua. Usitegemee inakuwa na innovation hata siku moja. Mwenyekiti yuko bomba kwa wilaya yetu, ana busara sana. Asingekuwa na busara huyu, sisi hapa tungekuwa tunalala lock up kila siku. Tumechongewa sana na mkurugenzi kwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa madiwani hawa walisema wakati aliingia mkurugenzi kutoka Mpwapwa, wakamwambia wakuu wa idara hapa wamegawanyika, kuna watumishi wa mkurugenzi na kuna watumishi wa halmashauri. Hebu fanya hiyo unification. Kweli DC ametuita mara nyingi, anatusii sana. Mzee Mkanachi, nisiseme nisichume dhambi, kwa wilaya iko vizuri mno, lakini shida ni kwa mwajiri wangu. Nasema ule ukweli, mimi sio malaika, hata yeye pia naye sio malaika. Kuna mambo unayakuta, nimeyakuta ofisini yameharibika, mimi nimehamishiwa hapa, lakini naadhibiwa kwa makosa waliofanya wenzangu wa nyuma. Unajituma, unafanya kazi, mlevi huyo. Sasa ikafika mahala mtoto ukimtaja sana mwizi mwizi, atakuwa mwizi kweli. Mimi natamani niondoke na wewe hata leo, niko tayari kuondoka Kondoa. Kukaa kimya ni busara, lakini ifike mahala ili jipu likamliwe, lazima useme ukweli. Mimi nimekwenda training Morogoro, Wizara ya Fedha, wananipa kwa sema uko Kondoa pole. Wanamfahamu mkurugenzi tuliye naye. Mimi naongea ukweli, tusifiche. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunapenda kufanya kazi, tunapenda tudeliver. Tulikotoka tumedeliver, kwa nini tushindwe Kondoa? Lakini kuna shida kwenye management, na madiwani walitusihi sana, wakasema mkurugenzi unakuja, kulikuwa na watumishi wa halmashauri na watumishi wa mkurugenzi, liondoe hizo. Alifika kweli tukawa vizuri, lakini baada ya muda na yeye kawa na watumishi wa mkurugenzi, kawa na watumishi wa halmashauri. Yangu ni hayo.